Hapa tuko mbele yenu ni wanasimba, kwa maana ni wanachama na viongozi mbalimbali wa matawi mbalimbali na wengine wametoka mikoani. Tumekutana hapa kwa ajili ya kuongelea masuala ya klabu yetu. Ikumbukwe klabu yetu katika wiki mbili tatu ilipita katika misukosuko ama sintofahamu, changamoto mbalimbali, na ikapelekea tukawataka viongozi wetu wachukue hatua hata ya kujiuzulu kutokana na yale ambayo yaliyotokea. Lakini baada ya michakato ya ndani tukakaa sisi tukaandika barua kwenye bodi ya Simba Sports Club, na wao wakawa wameipokea na wakaonesha uungwana mkubwa wa kutujibu, wako tayari kukutana na sisi. Na kweli kwa uwezo wa Mwenyezi Mungu juzi tumekutana, tumeongea mambo mengi yanahusu klabu yetu, na yapo ambayo tulikuwa tuyajui, nayo vile vile tumeyajua kupitia kikao hicho, na tumejadili mambo mengi kwa mapana sana. Lakini mwisho wa siku katika majadiliano yote tukakuta matatizo makubwa ni ubovu wa katiba yetu, ambapo tunawapongeza bodi nao waliliona hilo na wakawa wamelipokea, ambalo na sisi tulikuwa nalo, na pia masuala ya mpasuko wa klabu yetu, kwa maana mashirikiano kuwa kama hayapo, makundi kuwa ni mengi ndani ya klabu yetu. Hilo na ndani, baada ya majadiliano makubwa nalo viongozi wetu hilo wakawa wametupa sisi tuunde kamati ya kushughulikia huu mpasuko ndani ya klabu yetu na kuondoa makundi, mwafaka upatikane, Simba iwe nguvu moja. Na leo tumekutana, tumeunda kamati hiyo kwa mapendekezo na makubaliano kutoka upande wa bodi na sisi wanachama ambao tulikutana kutokana na hicho kikao. Na pia leo vile vile tumeunda kamati itakayosimamia masuala ya marekebisho ya katiba yetu kutokana na mapungufu yake makubwa. Na haya yote kwanza tuwapongeze viongozi kwa kutupa sisi hii fursa wanachama, kwa sababu ni mara ya kwanza kutupa wanachama fursa na sisi tuunde kamati ambayo itakwenda kuingia ndani kushughulikia matatizo ya katiba na matatizo ya klabu kwa ujumla. Katika hili viongozi wetu tumewapongeza sana. Lakini pia ukiacha mbali na hilo, maana yake tuliokubaliana sasa baada ya kuwa haya mambo makubwa sasa tuyakabili kwa pamoja baina ya viongozi na sisi wanachama kupitia kamati ambazo tumeziteua, ni kamati mbili na majina tumewawasilishia ambao wao watayatangaza. Kwa hiyo kupitia nafasi hii sisi wanachama, na nikiongea hapa kwa niaba ya wanachama wenzangu, wana Simba wote nchi nzima, kikao tulichokaa mmekisikia, mengi tumejadili na mengi tumeyajenga katika kwenda kuijenga klabu yetu, kwa sababu klabu ni mali ya wanachama na walinzi wa klabu ni wanachama. Kwa hiyo tukuombeni wanachama wenzetu nchi nzima, mtoe ushirikiano kwa viongozi na kupitia sisi ambao tumepewa majukumu ya kuwa ndani yake kuna kamati ya marekebisho ya katiba, kuna kamati ya usuluhishi kwa mgogoro uliokuwepo. Tuwe pamoja, wala sisi wanachama tusiwe sehemu ya kukwamisha haya ambayo tumekubaliana, isipokuwa sisi tutoe ushirikiano, tuungane, na hata ile dhana na dhamira ya kusema tusiende uwanjani, twendeni kwa wingi sasa, na tuiombee timu yetu dua na mafanikio iweze kushinda. Na pia viongozi na wanachama, viongozi upande wa wanachama, viongozi na wanachama, sisi ilitokea tulitofautiana hata tukafika sehemu tukanyoshana vidole, lakini tuseme sasa tunasameheana. Ndani tumesameheana, tumeamaliza, tumepeana majukumu ya kuijenga taasisi, kuijenga Simba yetu. Na leo nje tunasema zile tofauti zetu zimekwisha, watu wasifike wakatugombanisha, tuna majukumu tumepeana. Kwa hiyo viongozi wote mlikuwa viongozi wa bodi, sisi hatutakuwa sehemu ya kuyavunja makubaliano. Tunahamasishana pa wanachama tuwe sehemu ya kuyaenzi makubaliano katika majukumu ambayo mmetupa. Na nyinyi viongozi tunakupongezeni sasa hadharani, baada ya kukupongezeni ndani katika yale ambayo tulikubaliana na tukapeana majukumu, na ninaamini tutaendelea kushirikiana. Kwa haya machache niseme tu, Simba sasa hivi nguvu moja, na Simba sasa hivi ni ushindi daima. Makundi yote tumeyazika kwa ajili ya kutengeneza taasisi. Huwezi kupata katiba nzuri kama mnagombana. Kwa hiyo katika haya machache ambayo tumeyazungumza, waandishi wa habari naomba mtuunge mkono na mtufikishie kwa wana Simba wenzetu, mashabiki wa Simba, kuwa sasa hivi Simba ni moja.
Na kwa jina anaitwa SDP Damle Fikirini Mkwabi, ni mwanachama wa Simba. Na kwanza naomba kuwashukuru waandishi wa habari kwa kutuunga mkono, lakini hilo moja kwa moja nalipeleka kwa serikali ya Jamhuri ya Muungano wa Tanzania. Tunashukuru kwa kutuunga mkono na kutupa mwongozo jinsi ya kulifikia jambo letu hili la lililotokea hapa sintofahamu juu ya Simba yetu.
Tumefata ushauri wao, tumefata taratibu. Pili, nawapa pongezi wanachama kwa kuitikia wito wetu ambao tuliita kwamba wajiorozeshe kwa ajili ya kufanya petition ya wanachama kuelekea mkutano mkuu wa maboresho ya katiba. Tunashukuru. Na tatu, tunawashukuru viongozi wetu kwa kuwa wakarimu na kuweza kutuitikia barua yetu na kutusikiliza na kukaa kikao cha ndani ambacho kilichotoa masuala ya usuluhishi. Nne, tunawaomba wanachama na mashabiki kwamba tuwe kitu kimoja. Simba ni moja. Simba! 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 Tushirikiane kuijenga Simba. Jumamosi tuna mechi na Aseki. Tuendelee na moyo wetu, tujae uwanjani, twende tukaujaze uwanja. Lakini hoja yetu tuliyokuwa tumeifunga hapa ni kwamba katika kikao tulichokaa na viongozi wetu, makubaliano ni kuunda kamati kuu mbili. Kamati ya maridhiano ambayo itakuwa na wajumbe 23 ambao ya kutatua maswala na migogoro na usuluhishi wa klabu ya Simba ambayo majina viongozi wanayo. Pia tumependekeza majina ya wajumbe wa kamati ya maboresho ya katiba ambayo itakuwa na wajumbe 25 ambao hao ndio watakaoenda kusimamia maboresho ya katiba kwa niaba ya wanachama kutoka upande wa wanachama. Na kingine tunasisitiza, labda tutoe ripoti yetu ya fomu za wanachama ambazo walijaza. Tunashukuru wanachama wameitikia vizuri. Waliojiandikisha ni wanachama 1200 kwa sasa, kwa maana wito wetu wameutikia, na hichi kinadhihirisha rasmi kwamba ni kiasi gani wanachama wa Simba wanavyokwazika na mambo yanayoendelea Simba Sports Club. Lakini kwa sababu msingi wetu ni katiba na wameonyesha moyo wa kutaka maboresho ya katiba, sisi tunawaambia wanachama wenzetu, midamu bodi ya wakurugenzi na viongozi wetu wa Simba wameridhia swala la maboresho ya katiba, wawe tayari, waendelee kujiorozesha, wasiache, kwa sababu tunatoa elimu ya katiba. Tutaanza wale watakaojiorozesha, tutaanza wao kuwatembelea matawi hayo, kuwapa elimu na kuwasikiliza mapendekezo yao ambayo tutayachukua. Tutashirikiana na viongozi wetu wa kamati ya utendaji, viongozi wetu wa bodi ya wakurugenzi ambao watakuwa wamewachagua, tukisha kwenda kwenye huo mkutano wa mabadiliko na maboresho ya katiba. Sina mengine zaidi ya hayo, nawaomba wanachama, Simba! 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 Tukajae uwanjani.
Ufafanuzi juu ya kile ambacho tulikuwa tunakizungumza.
Sawa.
Simba mmeridhia kwenda kwenye maboresho ya katiba.
Ndio.
Ni vipengele gani ambavyo mmeviona kwenye katiba haviko sawasawa, na je, ni wakati sahihi wa kwenda kwenye maboresho ya katiba?
Okay. Uzuri ni kwamba ni vipengele kwa ujumla, katiba ina mapungufu. Midam viongozi wamekiri katiba ina mapungufu na wameridhia kuunda kamati na kutupa ridhaa upande wetu tuchague wajumbe. Kwa maana hayo ni sasa tutashare na wajumbe kuyaeleza hayo matatizo ambayo yapo, ambayo viongozi tulishawakabidhi kuwaonyesha mapungufu ya katiba. Sasa kwa sababu tunaenda kwenye kamati, ni vizuri hayo tukayazungumzia kwenye kamati. Lakini kuhusiana na swala ulilozungumza la mwisho ilikuwa
Je, ni wakati sahihi wa kufanya maboresho?
basi uzuri ni kwamba katiba inachukua siku 60 hadi siku 90, kwamba ni miezi miwili hadi miezi mitatu, kwa sababu ni swala ambalo lina mpira tunacheza, kamati zimeundwa. Ndio maana tunawaomba wanachama waendelee kujiorozesha ili tufike kwenye matawi yao kwa ajili ya kuwapa elimu ya katiba kwa muda wa siku 90 ambazo tutakazopewa na wewe.
Almaarufu Don King, mwenyekiti mstaafu wa matawi ya Simba ya mkoa wa Dar es Salaam. Tumeitana hapa ndugu wanahabari kwa ajili ya jambo moja lililopo mbele yetu Kutokana na kikao ambacho tulikaa, tuliandikia barua viongozi wa kutaka kukutana nao, nao wakaridhia, tukakutana. Kwa bahati tumeyachakata na tumekubaliana yale tuliokuwa tumekubaliana ndani ya kwa maslahi ya klabu yetu. Kwa hiyo nawahamasisha wanachama wenzangu kwamba yaliyopita si ndwele, tugange yajayo, kwa sababu sote tulikuwa na hasira na kweli hakuna mtu ambaye angekubali kuwa mpole kwa hali iliyokuwa imejitokeza. Lakini kutokana na vikao tulivyokuwa tumekaa, tumefika tukafikia maridhiano kwa ajili ya kuitengeza klabu yetu. Kwa hiyo tumerudi kuwa kitu kimoja, tuwe pamoja kwa ajili ya kuonyesha uaminifu na umuhimu ndani ya klabu yetu. Tunawapongeza viongozi kwanza kwa nafasi walioweza kutupa kuweza kwenda kutusikiliza, na tukafikia mahali kwamba tumeweza kupata nafasi ya kupewa jukumu la kuunda kamati mbili ndani ya klabu yetu ambazo zinatokana na wanachama, ambayo itakuwa ni kamati ya maridhiano na kamati ya katiba, ambao wajumbe mbalimbali, wanachama mbalimbali watakuwemo katika kamati hizo kwa ajili ya kuelekea kwenye kufata katiba nzuri. Kwa hiyo nawahamasisha wanachama wenzangu, yaliyopita si ndwele, tuwaunge mkono viongozi wetu na tuiunge mkono timu yetu, kwa sababu hatuwezi tukamsusia mtu kwa sababu ya matokeo. Matokeo ni sehemu ya mchezo, lakini yametokea tokeaje? Ndio imetokea hamaki iliyoweza kutuletea mpaka tukapata muafaka kukaa pamoja na viongozi, tukayajua yaliyojiri na tukaweza kufikia muafaka. Kwa hiyo nawaomba wanachama wenzangu na wapenzi wenzangu, tusiishushe ile hadhi yetu tuliyopata ya Afrika, kwamba Simba ni klabu bora kwa mashabiki Afrika, na tukaweza kupata tuzo katika mashindano ya Super Cup. Kwa hiyo ina maana Afrika inatutazama sisi. Sasa tusije tukaenda kesho tukaenda tukatia aibu, uwanja ukaonekana huko mweupe, tutakuwa sisi wenyewe tumejishusha. Kwa hiyo tuondoe zile hasira, twende tukaiunge mkono klabu yetu, tukawaonyeshe wachezaji wetu kwamba pamoja kwamba wao wanatufanyia vitu vingine ambavyo sisi hatuvipendi, lakini sisi bado wao tunawapenda. Twende tukashirikiane nao, tukawashangilie, tukaipe nguvu klabu yetu.
Naomba wajitume wachezaji.
Na tunaomba wachezaji wakajitume, wakaone thamani yetu kwamba na sisi tunawathamini. Baada ya kusema hayo, niwashukuru sana waandishi wa habari.
Kwa jina naitwa Violet Emmanuel Mbele, ni mwanachama wa Simba Sports Club. Tupo hapa mbele leo kwa kuwaambia wanachama na mashabiki wote wa Simba juu ya kikao ambacho kilipita cha bodi ya Simba pamoja na wanachama. Kikao kile kilileta mwafaka ambao leo ndo tumekutana tena kwa kuweza kuja kuchagua kamati mbili ambayo ni ya maridhiano pamoja na kamati ya katiba. Kwa hiyo kuna wajumbe ambao wamechaguliwa, majina yataenda kwenye bodi, bodi itayatangaza. Kwa hiyo mbele yetu tuna mchezo na ASEC. Tunawaomba sana wana Simba, tuache makasiriko yaliyopita si ndwele, tugange yajayo. Simba nguvu moja, tujae uwanjani, tuache roho za kuchukiana, turudishe umoja. Umoja wetu ndio ushindi wetu. Naamini kabisa kama tutajaa uwanjani ushindi tutaupata na mengine yote tutaweza kuyamaliza kwa umoja wetu. Asanteni sana.
Tungu Makoe ni mkuu wa itifaki wa Simba na Watanzania wote wanajua hilo. Kwanza nimshukuru Mwenyezi Mungu kwa kuwapa ujasiri viongozi wa Simba kuulizia kupokea barua ya wanachama na kutoa nafasi kuongea na wanachama. Kiongozi mwema hujishusha. Kwa kipengele hicho, mwenyekiti wa bodi na mwenyekiti wa wanachama Mangungu wameonyesha kwamba ni waungwana. Rai yangu sasa kwamba kwa sura hiyo Jumamosi wanasimba tujae wote uwanjani, ASEC akauawe. Mapungufu yote viongozi wameona. Simba ilifika mahala tunaonyeshana vidole. Simba wote ni wamoja, ndio urithi wetu. Haya mambo fulani hayafai, yanahujumu, yameshazikwa, tusonge mbele sasa. Rai yangu kwamba tuonekana mtu wa ajabu. Wiki iliyopita mwenyekiti wa bodi kapewa hadhi na zawadi kwamba Tanzania nzima na Afrika nzima Simba ndio klabu pekee yenye wanachama wako makini. Tuwaonyeshe kwa vitendo, Jumamosi tujae kwa wingi na ASEC auawe. Asanteni sana.